Album ya msanii wa muziki wa Bongo Flava High School ya kwake Harmonize imefikisha zaidi ya streams milioni 10 kwenye mtandao wa Boomplay Music, ikiwa ni siku 28 tu toka kuachiwa kwake, ambayo ilitoka Novemba 5, 2021 akiwa nchini Marekani. Karibu sana, hii ni E-Trending, sehemu pekee na sahihi ambayo tunakupa habari zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania, tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Link app mpya kabisa na ya kijanja kwa wewe mkazi wa Dar es Salaam. Kama unahitaji usafiri, basi unaweza ka request kupitia link ambayo itakupa nafasi ya kuchagua gari, lakini pia pikipiki, bila kusahau hata bajaji unaweza kaipata kupitia link. So cha kufanya, ingia Play Store, download app ya Link, then ujiunge na familia ya kijanja zaidi ndani ya jiji la Dar es Salaam. Azatoje kuhusiana na Harmonize kupitia albamu yake ya High School ambayo ameachia Novemba 5, 2021. Albamu hii maana imeweza kufikisha zaidi ya streams milioni 10 kwenye mtandao wa Boomplay. Hii ni hatua kubwa sana kwa Harmonize, lakini pia kwa muziki wa Bongo Flava, kwa sababu jinsi ambavyo albums zinakuwa zinafanya vizuri mitandaoni, basi zinawapa moyo hata wasanii kwenye swala zima la kuzidi kutoa album. Nikujuze tu kwamba album ya Harmonize ya kwanza ambayo inakwenda kwa jina la Afro East ambayo ilitoka mwaka jana, yes, mwezi wa 3, yes, ilitoka albamu hii ya Afro East. Mpaka sasa kupitia app ya Boomplay ina streams milioni 2,600,000. Ni mwaka na zaidi na miezi kadhaa imepita toka albamu hiyo itoke, lakini mpaka sasa ina streams milioni 2,600,000. Lakini albamu hii ya Harmonize ya High School ambayo ameachia hivi karibuni ina zaidi ya streams milioni 10. So unaweza kaona kabisa kwamba kuna changes kubwa sana ambazo zimetokea kimuziki ambazo kiuhalisia mashabiki wanapaswa kupongezwa pia. Pamoja na Harmonize kuonekana kama amelegalega hivi kufanya promotion ya albamu yake, lakini bado mashabiki wameweza kuishambulia kwenye mitandao ya kusambaza muziki. Na wasanii siku zote wamekuwa wakipiga kelele sana kwamba album za wasanii zinapaswa kununuliwa zaidi kwenye hizi digital platform, ukiachilia mbali tu YouTube, lakini platform kama Spotify ambayo inaingiza mkwanja mrefu sana, platform kama Deezer, iTunes ni vitu ambavyo watu wanapaswa kununua nyimbo za wasanii huko, kwa sababu huko ndiko wasanii wanaingiza pesa nyingi, na msanii anavyozidi kupata pesa kwenye kazi yake ndipo ambapo anazidi kuongeza juhudi kuhakikisha kwamba anatoa kazi nzuri ziweze kuwafikia mashabiki zake. So kazi ya mashabiki siku zote ni kusikiliza kazi za wasanii, kuwaunga mkono ili nao waweze kupata chochote kitu cha kuendeleza maisha yao. So albamu hiyo ya Harmonize imeweza kufikisha hiyo streams milioni 10 ndani ya wiki tatu, kwa sababu mwezi bado hujaisha, mpaka tarehe 5 mwezi wa 12 ndio itatimiza mwezi mmoja, yes, since kuachia kwake hiyo album ya High School ambayo ilikuwa na mkusanyiko wa nyimbo 18, yes, ikiwa na collab mbalimbali. Of course collab zilikuwa chache sana kwenye album hii ya Harmonize na kwenda kwa jina la High School. Of course you can drop your comment hapa chini kumpongeza Harmonize kwa kufikisha idadi hiyo ya streams kwenye app ya Boomplay, kwa sababu ni hatua kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia inatia moyo kwa wasanii ambao nao wanajiandaa kuachia album mwakani au mwaka huu 2021, kwa sababu bado mwaka haujaisha. Yeah.